Ndugu waandishi wa habari, tumeitana leo tarehe 12 ya mwezi wa pili 2024 kuzungumzia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuhusiana na kuahirisha kwa ziara ambayo ilikuwa ianze leo tarehe 12 katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Na hii tunaahirisha kufuatia pia kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Edward Lowassa. Mtakumbuka ya kwamba Mheshimiwa Rais ametangaza msiba huu mkubwa na ametangaza siku 5 za maombolezo. Na kwa sababu msiba huu kwa sasa upo hapa Dar es Salaam, sisi viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kusaidiana na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mratibu mkuu, tutatumia nafasi hii kuungana na Watanzania wote katika kufanya maandalizi makubwa ya msiba huu. Mtakumbuka kwamba tarehe 13 mwezi wa pili, yani kesho, ratiba iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu itakuwa ni kuaga mwili wa hayati au kuaga mwili wa marehemu katika viwanja vya Karimjee kuanzia saa 2 na kuendelea. Na tarehe 14 itakuwa ni kwenda kanisani Azania Front, na baada ya hapo mwili wake utarudishwa tena katika hospitali ya Lugalo. Na tarehe 15 itakuwa ni kusafirishwa kuelekea Arusha Monduli, ambako tarehe 17 itakuwa ni mazishi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mgeni rasmi. Kwa ratiba hii ya msiba huu, ni waombe wana Dar es Salaam wote kwa siku ya kesho, yani Jumanne, wajitokeze kwa wingi ili kumuaga mpendwa wetu aliyewahi kuwa waziri mkuu, lakini pia kiongozi na waziri katika sekta mbalimbali hapa nchini. Ni muda mwafaka wa wanachama wa vyama vyote kuungana na ndugu na jamaa ili tuweze kumpa heshima hii aliyewahi kuwa kiongozi wa ngazi ya juu kwa nafasi ya waziri mkuu. Pamoja na hayo, mkoa umejipanga vizuri katika masuala yote ya usalama. Mkoa umejipanga vizuri katika mazingira yote ya usafi, lakini pia mkoa umejipanga vizuri katika uratibu wa ukaribishaji wa wageni wote ambao wataungana na Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha mpendwa wetu, mzee wetu Edward Lowassa anasindikizwa vizuri katika nyumba yake ya milele akiwa na watu wengi. Sambamba na hili, mtakumbuka kwamba nilikuwa na ziara ambayo ilipaswa kuanza leo. Naomba tena nitangaze ziara hii kuwa itaanza tarehe 19 ya mwezi huu wa pili. Tarehe 19, tarehe 20 nitakuwa Temeke. Tarehe 19 nitakuwa Mbagala na tarehe 20 nitakuwa Temeke. Tarehe 21 nitakuwa Kinondoni. Kwa maana nitakuwa Kawe kwa tarehe 21 na tarehe 22 nitakuwa jimbo la Kinondoni. Tarehe 23 nitakuwa jimbo la Ubungo. Tarehe 24 nitakuwa jimbo la Kibamba. Tarehe 26 nitakuwa Kigamboni na tarehe 27 nitakuwa Kigamboni. Tarehe 28 nitakuwa Ilala. Tarehe 29 nitakuwa Ukonga na tarehe 30 nitakuwa Segerea. Ndani kama sikosei, mwezi huu una siku 29. Kwa hiyo tarehe 1 ya mwezi wa 3 nitakuwa Segerea. Kwa maana Segerea jimbo ama wilaya ya Ilala nitakuwa kwa siku 3, kwa sababu kuna majimbo matatu: jimbo la Ilala, jimbo la Ukonga na jimbo la Segerea. Kazi kubwa itakayofanyika ni ya kukagua miradi, Na kuzungumza na wananchi, kupata maoni yao na kusikiliza kero zao. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ndio himizo lake kuhakikisha tunawafikia Watanzania wengi kwenye mikoa yetu kusikiliza na kutatua kero zao. Lakini pia imekuwa ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kero za Watanzania hawa zinasikilizwa vizuri. Niwaombe wana Dar es Salaam wote kujitokeza katika ziara hizi ambazo zitaambatana na wataalamu wote watakaozisikiliza na kuzipokea kero hizo ili kwa pamoja tuweze kuzitatua kwa maendeleo yetu sote. Tarehe 19 ya mwezi wa pili hadi tarehe 1 ya mwezi wa tatu, yaani karibu wiki moja kuelekea wiki mbili, tutakuwa bize kwenye wilaya zetu.